Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wapalestina wanaoandamana kupinga ugomvi na Israel wakutana na mabomu ya machozi, huku rais wa Marekani akisema anashughulikia kutafuta kusitisha mapigano. Mataifa ya Afrika yanakabiliwa na uhaba wa chanjo ya virusi vya korona kutokana na maambukizi makubwa yaliyotokea nchini India. Jamhuri iliyojitangazia uhuru wake ya Somaliland inaadhimisha miaka 30 tangu kujitoa kutoka Somalia, lakini taifa hilo halitambuliwi kimataifa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito wa kusitisha mapigano baada ya zaidi ya wiki moja ya ghasia kati ya Israel na wapiganaji wa Palestina. Zaidi ya watu 212 wakiwemo watoto 61 wamekufa Gaza na 12 wakiwemo watoto wawili wamekufa Israel, kwa mujibu wa maafisa kutoka pande zote mbili. Licha ya juhudi za kidiplomasia za kujaribu kumaliza mgogoro kufanyika, Israel na Hamas bado zinaendelea kurushiana makombora. Israel imefunga mpaka wa kuingia Gaza uliokuwa umefunguliwa kwa dharura kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Gaza inaendelea kuadhibiwa kwa makombora zaidi ya anga kuamkia alfajiri. Israel inasema haijamaliza bado. Haitaki tu kwanza kuacha makombora, lakini pia mpinzani wake amelemazwa. Makombora yamekuwa yakipiga makazi ya viongozi wa Hamas na kiasi kikubwa cha vifaa vyao vimeharibiwa. Hamas bado ina maroketi mengi, lakini wanaoyarusha wako hatarini.
ההנחיה היא להמשיך להכות במטרות הטרור. צה"ל עושה זאת היטב.
Maelekezo ni kuendelea kupiga maeneo ya kigaidi.
היום הוא חיסל עוד מפקד בכיר בג'יהאד האסלאמי, פגענו ביחידה הימית של חמאס, וגם ממשיכים להכות בתווך התת-קרקעי במטרו של החמאס.
Jeshi la Israeli linafanya kazi nzuri. Tutaendelea kuchukua kila hatua inayowezekana kurejesha amani na usalama kwa wakazi wote wa Israel.
Lakini hasira katika jumuiya ya kimataifa inazidi kuongezeka kuhusu gharama wanayolipa raia. Karibu watu 40,000 hawana makazi. Maabara pekee ya kupima COVID kwa sehemu imeharibiwa. Kamal Hazalah anasema alipigiwa simu kutoka jeshi la Israel ikimwambia aondoke nyumbani kwake. Nyumba jirani na yake ililipuliwa. Wakati yeye na familia yake waliporejea, hiki ndicho walichokikuta.
أمي كانت عندي طلعت لقيت ما فيش لا إلي ولا لأمي ولا لإخوتي ولا لأولادي، كله عندي كله دمار شامل، ما فيش شيء عادي، الدار كلها لا فوق ولا تحت، كله دمار.
Mama yangu alikuwa nami nyumbani na sasa yuko mitaani, hana pa kuishi. Nami pia sina makazi na watoto wangu. Hapa nyumba yote imeharibiwa.
Katika ukingo wa magharibi wa Palestina kwa mara nyingine wanaandamana kuhusu hali ya Gaza. Kuna mgomo unaendelea, si tu miongoni mwa Wapalestina, hali ni hiyo kwa Waisraeli wenye asili ya Kiarabu pia. Lakini juhudi za kidiplomasia ambazo hazionekani sana sasa zinaanza kushika kasi. Mjini Paris, Rais Macron alifanya mazungumzo na Rais wa Misri Sisi na Mfalme Abdullah wa Jordan kupitia video kujadili namna ya kuhamasisha kusitishwa kwa mapigano. Rais wa Marekani kwa mara ya kwanza jana usiku alitoa wito wa kusitisha mapigano. Umoja wa Mataifa unahusika kwa ukubwa upande wake. Ujumbe wake mjini Yerusalem ni moja ya maafisa wachache wanaozungumza moja kwa moja na Hamas. Huku shinikizo likiongezeka kwa Israel, fursa yake ndani ya Gaza inapungua taratibu. Zawadi Machibya, BBC.
Mapigano baina ya Israel na Hamas sasa yameingia wiki ya pili. Mapigano hayo yamesababisha wimbi la maandamano ambayo hayajawahi kutokea kote Mashariki ya Kati na yanasisimua uungwaji mkono wa lengo la Wapalestina. Chama Omar Matata anatuarifu.
Ghadhabu ya Wapalestina imechochewa kote Mashariki ya Kati. Nchini Jordan, majeshi ya usalama yalipambana kuwazuia waandamanaji kufika katika mpaka wake na Israel. Hivi ndivyo ilivyoonekana kwenye mpaka wa Lebanon. Tunachokishuhudia ni kuibuka tena kwa utambulisho wa Kipalestina. Mamia kwa maelfu ya Wapalestina walikimbia au walilazimishwa kuondoka majumbani mwao katika kile wanachokiita Al-Nakba, maafa, wakati Israel ilipoundwa mwaka 1948. Hawajawahi kamwe kuruhusiwa kurejea na wengi bado wanaishi makambini.
Familia moja ilifungamana na kusudio moja la vizazi vyote vitatu. Daud Nassa alizaliwa Galilei, ambako sasa ni sehemu ya Israel. Alikimbilia Lebanon wakati alipokuwa mtoto tu.
الجيل الجديد هذا هو اللي عم سجل التاريخ.
Kizazi kipya ndicho kitakachoweka historia. Waisraeli walidhani kuwa wakati wazee watakapokuwa wamekufa, vijana watasahau lengo, lakini hapana, wana hata shauku zaidi.
الصغير عم بتشرب أكثر من الكبير. إحساسي أنا هلا.
Mwanaye Abad anatueleza anatamani angekuweko huko ili angeweza kushiriki katika mapambano, ingawa mjukuu wake wa kike Hanan ana ujumbe huu.
بتمنى إنه أرجع على فلسطين.
Tumaini langu ni kurejea Palestina, na kama siwezi, nataka kufa shahidi kwa ajili ya nchi yangu.
Kama tulivyosikia kutoka kwa vizazi vitatu tofauti, Wapalestina katika kambi hii wanataka kurejea nyumbani siku moja, na ni mchanganyiko huo wa nguvu wa uzalendo na udini uliochochea mapigano haya kwa miaka zaidi ya 70. Hali halisia ni kuwa unaelekea utaendelea kuchochea mapigano kwa miongo mingi ijayo. Chama Omari Matata, BBC.
Namna kulizungumzia swala hili kwa undani na hali ilivyo kati ya Gaza na Israel na hali inavyoingiliana katika eneo hilo, tuungane naye Ahmed Rajab. Yeye ni mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Karibu sana Ahmed Rajab. Miezi hivi karibuni nchi kadhaa za Kiarabu tumeona zilirudisha uhusiano na Israel, uhusiano wa kidiplomasia. Katika kurejesha uhusiano huo, swala la Palestina liliwekwa juu ya meza na kuzungumziwa.
Kwanza hazikurudisha, zilianzisha upya, kwa sababu nchi hizo zilikuwa hazina kabisa mahusiano ya kiserikali yaliyo rasmi kati yao na Israel. Kulikuwa na mahusiano yasiyo rasmi ya kibiashara zaidi, lakini suala ulilouliza kuhusu Palestina ni kwamba ndio liligusiwa, lakini sio kwa undani sana, kwa sababu waliona kwamba jambo kubwa ni kwa wao ni kuleta huo waliotaka ushirikiano mkubwa baina yao na Israel.
Na kipi hasa kiliwasukuma maanake kama hawakuwa na uhusiano huo wa kidiplomasia, kiliwafanya wakaingia kwenye uhusiano huo wakati wakijua kuna swala mwiba la Palestina hapo?
Mambo mawili nafikiri makubwa. Kwanza ni mambo ya kibiashara na kile ambacho wanaona kwamba watakipata kutoka Israeli, mambo ya teknolojia, teknolojia hasa ya usalama, mambo ya cyber haya, usalama wa cyber, na vile vile ni jaribio lao la kutaka kuzitenga kuyatenga makundi matatu. Kwanza kundi la Iran na Hezbollah na vile vile wa Lebanon, na vile vile kutenga Uturuki na kutenga kundi la wale waitwao ndugu wa Kiislamu, Ikhwan Muslimin, Muslim Brotherhood. Hawa ndio nchi kama UAE inaona kwamba ni hatari kwao zaidi kushinda Israeli. Kwa hivyo wakitaka ushirikiano mkubwa zaidi na Israeli ili kuweza kupambana na nchi hizo. Lakini kwa kufanya hivyo kumeibuka mpasuko baina ya serikali na wananchi. Wananchi wako upande wa Palestina na serikali kama unavyoona hivi sasa siku mbili hizi zimekuwa zikielemea upande wa Israeli kwamba hasitoe, mpaka leo sijatoa tamko lolote lile la kulani maangamizi yanayofanyika hasa katika Gaza na vile vile katika msikiti wa Al-Aqsa wiki mbili zilizopita.
Yeah. Tukitizama Misri imesema inatoa dola milioni 500 kwa ajili ya kuijenga Gaza. Hii ni shinikizo? Ni kwa nini Misri imechukua hatua hii?
Misri imechukua hatua hiyo kwa sababu unavyojua Gaza inapakana na Misri, na kuna Wapalestina wengi ambao asili yao ni Wapalestina bila shaka, lakini wako Misri, na vile vile Misri imekuwa ni mkunga kwa mara nyingi wa amani kati ya watawala wa Gaza, Hamas na Israeli katika kuleta usitishwaji wa mapigano. Kwa hivyo Misri ina jukumu muhimu la kiasilia katika tatizo hilo au mgogoro huo.
Asante sana Ahmed Rajab, tumebaki na sekunde 30 tu au 20 hivi. Hizi nchi kama Qatar, Iraq, Lebanon ambazo wananchi wake wamejitokeza, watapishana na msimamo wa nchi na nchi yao kwa kifupi kabisa?
Kwa hakika nchi hizo mpaka sasa zimekuwa na msimamo ambao si kama wa UAE au wa Bahrain.
Nashukuru sana Ahmed Rajab, najua tuna vingi vya kuzungumza lakini muda hauturuhusu hapa. Na msimamizi wa matangazo ananiambia muda wangu umekwisha kabisa. Asante sana Ahmed Rajab akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Enfield kaskazini mwa jiji la London. Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu, kupitia simu yako ya mkononi hiyo unaweza kupata taarifa hizo zinazotokea Mashariki ya Kati kupitia bbc.com/Swahili. Na matangazo yetu ya radio kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia YouTube na Facebook mubashara live kabisa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Ni miaka 30 sasa tangu Somaliland ijitangazie uhuru wake. Licha ya hatua hii bado haijatambuliwa rasmi kimataifa kama taifa huru. Hebu tutizame historia ya Somaliland. Mwaka 1960 Somaliland ilipata uhuru wa kujitawala kutoka kwa Uingereza. Uhuru huo ulidumu kwa siku 5 tu kwa sababu bunge la Somaliland liliidhinisha sheria ya kujiunga na Somalia ambayo ilikuwa chini ya ukoloni wa Italia na kuunda Jamhuri ya Somalia. Miaka 31 baadaye, mwaka 1991, kundi la waasi la Somali National Movement lilitangaza uhuru wa Somaliland baada ya Rais Siad Barre kung'olewa madarakani kufuatia maelfu ya watu kuuawa wakati wa kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwaka 2001, zaidi ya asilimia 97 ya raia wa Somaliland waliidhinisha katiba iliyoundwa mwaka 97 kupitia kura ya maoni ili kusisitiza Somaliland ijitangazie uhuru. Licha ya Somaliland kuwa na mfumo wa kisiasa na taasisi imara za serikali na hata sarafu yake yenyewe, Somaliland bado haitambuliki kimataifa miaka 30 baada ya kujitangazia uhuru wake. Tuungane sasa na mwandishi wa kujitegemea Mohamed Mahmud akiwa mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, ambaye amekuwa akifuatilia maadhimisho ya hii leo. Karibu sana Mohamed. Rais wa Somaliland Muse Bihi Abdi ameangazia masuala gani katika siku hii ya leo wakati anatoa maadhimisho, hotuba yake ya maadhimisho?
Kweli Salim Kikeke, ni kwamba Rais wa Somaliland Muse Bihi leo amepongeza wakazi wa Somaliland kufuatia miaka 30 ya kuwa na uhuru kutoka kwa Somalia. Ni taifa dogo ambalo upande wa Somalia wanasema kwamba ni jimbo la Somalia, lakini Somaliland kwa upande wao wanasema ni taifa. Lakini kumekuwa na mvutano kati ya Somalia na vile vile Somaliland kwa sababu Somaliland iko ndani ya Somalia. Rais Bihi anasema kwamba taifa lake limedumisha amani, wameweza kufanya biashara. Amewapongeza wakazi wake kwa kudumisha amani, hasa ikizingatiwa kwamba mashambulizi ya kigaidi yamekuwa yakitokea katika maeneo ya kusini mwa Somalia, lakini kaskazini ambapo mji mkuu wa Hargeisa wa Somaliland upo, hapana tofauti. Kuna usalama wa kudumu kwa sababu vile vile Somaliland imepakana na Djibouti ambapo kuna vikosi vya mataifa mbalimbali ikiwa Marekani, Uchina na mataifa mengine ambao yamedumisha amani. Kwa hivyo Rais Muse Bihi anasema kwamba wataendelea kutafuta njia za kila katika mataifa mbalimbali ili waweze kutambulika na Umoja wa Mataifa.
Mohamed, Miaka 30 Mohamed, hawajafanikiwa. Kitu gani watafanya tofauti ili waweze kutambulika kimataifa sasa hivi?
Kwa kweli ni swala tata, hasa ikizingatiwa kwamba kuna mvutano kati ya serikali ya Hargeisa na serikali ya Somalia. Ukiangalia katika siasa za Somalia, uchaguzi wa taifa la Somalia unafanywa kwa misingi ya kikabila, hasa kabila nne kubwa kubwa na yale madogo ambayo yanaitwa 0.5. Kwa hivyo ni makabila manne. Kwa hivyo katika makabila haya mojawapo ya makabila ni kutoka Somaliland ambao wanafahamika kama Isak, lakini wakati wa kufanya uchaguzi wao hujumlishwa kuchangia katika uchaguzi wa Somalia kama taifa. Kwa hivyo kwa sasa itakuwa ni vigumu kwao kwa sababu Somalia bado inawatambua kama jimbo na Somaliland kwa upande wao wanataka usalama, wanataka kujing'atua kutoka kwa Somalia wakisema kwamba inawavuta chini.
Mohamed, wanaweza kuzungumza Somaliland na serikali ya Somalia yenyewe kuomba kwamba Somalia iwaruhusu basi wawe nchi huru. Kwa kifupi kabisa.
Wamejaribu kwa kila njia, lakini imekuwa vigumu kwa sababu Somalia inasema kwamba mji mkuu wa taifa hili uko Mogadishu, lakini Hargeisa kwa upande wao wanataka mji mkuu wa Somaliland uwe Hargeisa.
Naam.
Kwa hivyo ni mvutano ambao utakuwa vigumu kwa pande zote mbili kuja pamoja, lakini tukiangalia siasa za Kenya na Ethiopia kwamba wanakutana na Muse Bihi, wanamtambua kama kiongozi ama rais wa Somaliland, pengine katika miezi michache tunaweza kuona mabadiliko.
Mohamed Mahmud, shukran sana, moja kwa moja kutoka Mogadishu. Naam, tukihamia nchi jirani, serikali ya Kenya inasema huenda ikakumbwa na uhaba mkubwa wa chanjo ya COVID-19 kufikia wiki ijayo. Nchi nyingi barani Afrika zinakabiliwa na tatizo hilo kutokana na hali iliyoko nchini India kwa sasa. India ndio imekuwa ikitengeneza chanjo ya AstraZeneca kupitia mpango wa kutoa chanjo duniani bila malipo wa COVAX. Lakini tangu athari za janga kukithiri nchini India, wamekuwa hawasafirishi tena chanjo nje ya nchi na badala yake juhudi zote zimeelekezwa kwa matumizi ya nyumbani. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kwa muda wa wiki kadhaa sasa, Wakenya wengi wamekuwa wakitafuta chanjo ya COVID-19 katika vituo vilivyoidhinishwa kama hiki kutoa chanjo ya COVID-19 kwa niaba ya serikali, lakini hawajafanikiwa. Kisa na maana ni kwamba kuna upungufu mkubwa wa chanjo hiyo hapa nchini na katika bara Afrika, na hiyo imethibitishwa leo na serikali ya Kenya ambayo imesema sasa inatafuta njia mbadala. Kwenye mpango wa COVAX, Kenya ilikuwa imeahidiwa chanjo milioni 3, lakini kufikia sasa imepokea kama milioni 1.2 tu na karibu zitumike zote. Na hata hivyo ni kwamba kuna 2% tu ya Wakenya wote milioni 53 ambao wamepokea chanjo ya COVID-19. Serikali imesema kwamba sasa imeanza kuagiza chanjo kutoka sehemu nyingine, kwa mfano kuagiza chanjo milioni 30 kutoka kwa kampuni ya Johnson and Johnson, lakini haina uhakika kwamba chanjo hiyo itafika Kenya wakati mgani. Wataalamu hapa barani Afrika wanaonya kwamba uhaba wa chanjo ya COVID-19 huenda ukaharibu yale yote ambayo yametekelezwa ili kukinga au kupunguza kuenea kwa janga hili. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Tuvuke mpaka nchini Tanzania ambapo baada ya ripoti iliyotolewa na kamati ya kutathmini mwenendo wa maambukizi ya korona iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan, hii leo nchini Tanzania kumekuwa na mjadala kuhusu mapendekezo ya kupokea chanjo ambayo yametolewa. Ripoti hiyo ilikuwa na mapendekezo 19, imeshauri Tanzania kupokea chanjo kwa hiari kwani imeonyesha ufanisi katika mataifa mengine. Baadhi ya wataalamu wa afya wanasema chanjo ni muhimu, ila sharti la kujifungia hali hawaliungi mkono, ambayo ni lockdown hiyo. Humphrey Mgonja na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Mitandao ya kijamii na hata kurasa za mbele za magazeti hii leo ni kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kamati huru ya korona, hasa kuhusu chanjo. Kamati imeshauri chanjo zina ufanisi, hivyo ziendelee kutolewa kwa hiari kwa kuzingatia makundi maalum kama wahudumu wa afya, wazee na wenye magonjwa sugu.
Yale mapendekezo anaweza akachukua yote kwa sababu ni ya muhimu sana kwetu. Kwa mfano ukiangalia hata ile ambayo inazungumzia mambo ya watu kufungiwa au kutofungiwa, of course ile kamati imeacha very open, lakini ni kwetu sisi tumeshasema siku za nyuma kwamba kuwafungia Watanzania ndani ni inaweza kuwa na madhara makubwa zaidi kuliko kuwaachia, kwa sababu watu wetu kila siku wanatoka kwenda nje kutafuta mahitaji yao. Kwa hiyo nafikiri kuhusu za lockdown hatui support, lakini kama kamati ilivyoiacha wazi, nafikiri serikali inaweza kachukua mwenendo ambao tumechukua siku zote kwamba watu wetu wanaenda kufanya kazi kila siku kutafuta mahitaji yao, kwa hiyo tusiwafungie.
Ushauri mwingine uliotolewa na kamati hiyo ni kutoa taarifa ya uwepo wa ugonjwa, kutoa takwimu za ugonjwa na matumizi ya tiba asili kuzingatia misingi ya kisayansi. Hapo awali ilikuwa inaonekana kwamba Tanzania imejitenga katika jitihada za mapambano dhidi ya korona, na katika ripoti iliyotolewa jana na tume huru iliyoundwa na rais imesisitiza kwamba Tanzania inapaswa ishiriki kikamilifu katika jitihada zinazofanywa na mataifa mengine. Sasa huenda hii ikaleta imani katika mataifa na jumuiya za kimataifa pamoja na shirika la afya duniani WHO juu ya jitihada na njia zinazotumika katika mapambano dhidi ya korona. Lakini wananchi wana mtazamo gani juu ya ripoti hii?
Kama imetoka chanjo na ambayo sio imethibitishwa na Wizara ya Afya, sio vibaya. Kwa hiyo Mtanzania anayetaka sio mbaya akachoma, kwa sababu ni hiari, wamesema wenyewe hiari, aidha uchome au usichome, ni hiari ya mtu.
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba tuchukue zile tahadhari ambazo alituachia marehemu Magufuli.
Mbona sisi tunazo dawa zetu za asili zinasaidia. Mungu mbona akatusaidia. Tusali tu na kuomba Mungu na tumie dawa zetu zenyewe za kujipusha, basi Mungu atatunusuru. Chanjo tu tuiachane nayo.
Huku mijadala ikiwa inaendelea juu ya chanjo, wengi wanasubiri serikali itakapokuja na kubainisha yapi yatazingatiwa na hata yapi yataachwa. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyasikia kupitia radio shirika kila siku asubuhi saa 12 kamili katika Amka na BBC na jioni katika Dira ya Dunia 12:30 Jumatatu hadi Ijumaa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena hapa London, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la wanamaji la India linatafuta zaidi ya wafanyakazi 90 wa baharini ambao hawajulikani walipo baada ya chombo chao kukumbwa na kimbunga Tauktae. Zaidi ya watu 170 wameokolewa kwenye nchi kavu. Watu wasiopungua 20 wameuawa na kimbunga hicho ambacho kilitua kwenye pwani ya India ya magharibi siku ya Jumatatu. Tauktae imeanza kupungua nguvu inavyopita kwenye nchi kavu. Wahamiaji wameendelea kuwasili kwenye mpaka wa Morocco na eneo linalodhibitiwa na Hispania la Ceuta baada ya maelfu kuvuka na kuingia katika eneo hilo kaskazini mwa Afrika. Hispania inasema imerejesha takriban nusu ya wahamiaji 6,000 waliowasili katika siku mbili zilizopita. Mtu mmoja alizama wakati akijaribu kuogelea ili kuvuka mpaka. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez ameahidi kurejesha hali ya utulivu Ceuta. India imetangaza idadi kubwa zaidi ya vifo katika siku moja kutokana na virusi vya korona. Wizara ya Afya imesema watu 4329 wamepoteza maisha katika siku moja na kufikisha idadi ya jumla kwa kuwa zaidi ya 230,000. Kumekuwa na zaidi ya wagonjwa milioni 25 nchini humo. Na michuano ya kwanza kabisa ya mpira wa kikapu BAL inayofanyika Afrika inaendelea nchini Rwanda. Mwandishi wa kujitegemea Diana Iriza anatuarifu zaidi kutoka Kigali.
Michuano hii inaingia kwa siku ya tatu leo, na usiku huu kutakuwa kuna mechi mbili kutoka kundi la B, AS Police ya Mali na Petro de Luanda kutoka Angola. Baadaye FAP kutoka Cameroon itacheza na ASL ya Morocco. Hizi ni mechi za kwanza kabisa katika kundi hili. Mechi za kundi A na C zilichezwa jana na juzi. Katika kundi A, wenyeji Patriots na US Monastir kutoka Morocco zipo kwenye nafasi nzuri baada ya kushinda mechi zake za kwanza na kupata pointi 2 kila mmoja. Katika kundi C, AS Douanes ya Senegal na Zamalek ya Misri pia zina pointi 2 baada ya kushinda mechi zake za kwanza hapa jana. Kesho Patriots ya hapa Rwanda itakutana na GNBC ya Madagascar, na katika kundi C kutakuwa na mechi mbili, AS Douanes itakayocheza na Ferroviario do Maputo ya Msumbiji na GS Petroliers ya Algeria itacheza na Zamalek. Hii michezo yote itakuwa inafanyika hapa kwenye uwanja huu wa kisasa wa Kigali Arena.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke.